Hakika ni kwamba ni dua ambayo anasomewa mtoto kuanzia siku 7. Huruhusiwi kubeba kwa sababu ukibeba nje hapa zote natakiwa ziliwe zote ziishe hapa. Kwa sababu utakapobeba hatutakuwa na uhakika kule utakapoenda. Unaweza ukatuharibia sherehe ukavunja mfupa. Vunja mifupa kama meno bado ipo.
Ipo.
Sasa hapa ile wimbo hapa ufanye kazi.
Bwana, leo katika pitapita zangu nimepita sehemu hivi nikakutana na harufu moja tata sana, eh? Kama kuna dalili ya vyuku vyuku hivi. Hii hapa ni Uswahilini. Sijui patakuwa na nini hapa. Sema nini? Kuna udambu udambu, twenzetu tukaone udambu udambu. Huku na mimi Mnyamwezi Mr. Qboy Vampire. Hii ni Dartaarifa.
Fresh ese vipi?
Kama kawaida, mambo vipi?
Ah, mambo fresh tu ndugu yangu.
Nilikuwa katika pita pita zangu, serenge zangu na nini, nikasikia kiharufu harufu kama unavyosikia hapa. Vipi, kuna harakati gani hapa zinazoendelea? Maana naona kila mtu yupo busy na mambo yake.
Ya, hapa mambo mazuri kama unavyoona. Tunataka tuwashe moto hapa, kuna hakika kidogo ya anko zangu.
Okay.
Tunataka tufanye vitu kidogo viwe hamsha hamsha kama unavyoona shehe. Yes, ndio ilivyo hiyo.
Kwa hiyo masuala ya vyuku vyuku nini, supu supu.
Yaani hapa ni mbuzi tu, mwendo wa mbuzi tu. Kuna mbuzi kama 10, yani ni kula mbuzi tu.
We.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa nitakula nyama mpaka ni sasa?
Za kutosha, za kutosha, za kutosha.
Ah?
Karibuni sana, karibuni sana.
Basi tunashukuru ndugu yangu. Ndo tunaingia hivyo kwa wahusika. Na humu ndo nasikia wahusika wamo humu, ndo humu wamo. Hodi. Habari za saizi?
Salama.
Ndo unaitwa mama nani vile?
Naitwa Mama Arian.
Mama Alian. Alian ndo ambaye ametuweka hapa kwenye tukio hili sasa hivi.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Mashallah, umependeza.
Asante.
Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Mashallah, umependeza dada.
Asante.
Ndo unaitwa mama nani vile?
Mama Shadia.
Mama Shadia. Huyu ndo kiumbe ambaye ametuweka hapa sasa hivi.
Ndiyo.
Hongera mama.
Asante.
Kama mlivyoona, hawa ndio waliotuweka katika shughuli hii hapa sasa hivi, kwenda kula maakuli, vyuku, nyama na kila kitu. Ungana na mimi, bado haijaisha, bado kuna kujisosomora. Bana. Endelea kukaa na mimi ili ujue udambu udambu huu. Leo hapa kunaonekana kuna maakuli, nyama nyama.
Salamu alaykum. Waalaikum. Hao watoto watakapopita maeneo yenu, basi ni vizuri mkawapa zawadi. Kwa
Bwana, kama unavyoona shughuli ndo imeanza, maakuli tunakula kama unavyoona fupa hili, lakini mwiko kuvunja mfupa, unakula nyama tu. Mimi na wewe hatujui maana yake nini. Bwana kameramani, wewe endelea kupiga piga picha kwa kwanza mimi nile nipate maudambu dambu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameniongozea, amenipa mwanga, hatimaye nikafanikisha katika kuwasomea watoto wajukuu zangu watatu.
Sawa sawa. Na hawa mbuzi ni wangapi umechinja mzee? Maana ni nyama ni nyingi mpaka watu wanashindwa kuzimaliza.
Nyama ni nyingi. Sasa nitakwambia kuna mbuzi ambao wameandaliwa kwa ajili ya hakika, hao wako watano.
Sawa sawa.
Ina maana kwamba kwa sababu wale watoto wawili ni wa kiume na mmoja ni wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kike huwa yeye katika shughuli ya kidini anachinjiwa mbuzi mmoja, ila mtoto wa kiume kwa sababu ni ngangali anachinjiwa mbuzi wawili. Kwa hiyo wawili wawili na wanakuwa wanne na mmoja ule wa kike watano.
Okay.
Sasa wapo mbuzi wengine ambao nao kuambia kwamba bado kuna makontena hayajapakuliwa, wako nje. Hii ni kwa ajili wageni waalikwa.
Sawa sawa.
Wale mpaka watosheke.
Unaruhusiwa kubeba kama ukishindwa?
Huruhusiwi kubeba kwa sababu ukibeba nje hapa zote natakiwa ziliwe zote ziishe hapa. Kwa sababu utakapobeba hatutakuwa na uhakika kule utakapoenda, unaweza ukatuharibia sherehe ukavunja mfupa.
Hilo kweli, hilo nalo neno.
Ila kama ungekuja na mifuko maalum tungekuwekea minofu tu.
Minofu.
Minofu tu.
Tunachambua chambua mifupa
Sasa ile ilitakiwa iandaliwe kabla haijachemshwa, lakini kwa sababu imeshapikwa sasa inatakiwa yote iliwe na mifupa ibaki hapa.
hapa.
Halafu shehe atajua jinsi gani ya kwenda kuhifadhi ile mifupa.
Okay.
Inahifadhiwa kwa dua maalum vile vile.
Sawa sawa.
Kuchinjwa na chinjwa kwa dua maalum, sio kama wanavyochinjwa wanyama wengine. Na vile vile baada ya watu kula, na ile mifupa inaenda kuhifadhiwa kwa dua maalum inshallah.
Sawa sawa. Hapo nadhani tumekuelewa, ambao tulikuwa tuna maswali ambayo hatuna majibu nayo, sasa tumekuelewa. Manake mimi mwenyewe niliogopa bwana kuvunja mfupa. Naweza nikavunja mfupa.
Usivunje mfupa. Usije ukasikia kama ile wimbo vunja mifupa kama meno bado ipo. Hasa hapa ile wimbo hapa ufanye kazi.
Okay. Basi tunashukuru mzee wangu.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni babu yake Hakika ambaye amewafanyia wajukuu zake watatu dua.